Tuvuke sasa hadi katika kaunti au mjini Thika ambapo waendesha bodaboda wameapa kushirikiana na asasi za usalama ili kuwakamata wahalifu wanaojifanya waendesha bodaboda na kuharibia sifa biashara hiyo. Wakizungumza baada ya mkutano wa pamoja na maafisa wa usalama kutoka kaunti ndogo ya Thika Magharibi, wanabodaboda hao wakiongozwa na mwenyekiti James Mburu wamewashauri waendesha bodaboda eneo hilo kujisajili kwa SACCO, huku maafisa wa usalama wakiwaomba waendesha bodaboda kutoshiriki uhalifu.
Tungependa kuwaomba ushirikiano wenu kwa kikamilifu. Tufanye kazi ya usalama kwa pamoja, kwa ushirikiano. Ukiona biashara haramu inaendezwa mahali, piga ripoti kwa serikali ili tuweze kudhibiti biashara ya madawa ya kulevya na pombe haramu katika Thika. Kwa upande wa usalama, bado mambo ya kusafirisha wakora ama kujiingiza na wakora kwa mambo ya kuhangaisha wafanyikazi wa Thika bado tunawamulika, na ningependa kuwahimiza wafanyabiashara wa bodaboda pamoja na tuktuk, tabia ya kujiingiza kwa biashara ya madawa ya kulevya ama pombe haramu ambayo inaathiri maisha ya vijana wetu na kurudisha maendeleo ya taifa nyuma. Tunawapea ilani kutoka kwa serikali. Hatutaki na wala hatutakubali uenezi wa hiyo tabia kwa sekta ya bodaboda.
Kuongea tumeongea na wao na wameshirikiana, hata wao wakiona mtu mgeni mwenye si wa sacco hawafai kumuentertain kwa hiyo sacco yao ama kubeba area yao. So tumewafunza vile ukiwa kwa sacco inajulikana namba na sacco iko kwa pikipiki, in case of anything inajulikana ni mtu ya sacco fulani.
Kuna kikundi wanajiekea kanamba kanajiita private. Hako kanamba hao watu usiku ndio wanaibia wamama vibeti, wanapokonya watu simu. Sasa hivi tumechukua hatua ya kwamba tuta partner na serikali ili tuweze kuregulate pia hao ambao wako na private motorcycles.